Silent
Patient.
Wapi?
Nakwambia.
Okay, sawa.
Na itaruhusiwa?
Na yeah, The Silent Patient, yeah.
The Silent Patient.
Na itaruhusiwa?
Yeah, niko na michezo ya shule kwa sababu alisema sijui ingine haifai ifanywe kwa shule. Na kuna kitu ambayo ninaandika michezo, ya kuigiza mbili ya theater ambayo nitaonyesha public na itatumika katika public.
Nje ya theater na shule. Okay. Okay.
Na itaaktiwa na nini? Na adults.
Okay.
Hiyo nayo inaitwa Who Killed Amollo?
Amollo ngo? Baba.
Hivyo tu.
Mimi sijui, mimi naandika mchezo.
No, Amollo, okay, is it Amollo? Amollo?
I don't know, wewe utaona bwana.
No, you are the script writer.
Nitakwambia basi, nitakupatia synopsis baadaye. Lakini mchezo wa kuigiza ambaye naandika tena. So nimesema naitwa script writer.
Who Killed?
Who Killed Amollo?
Kill Amollo.
Maswali mpaka sasa tuanze kuyauliza sasa.
Na hii ingine?
Hii ingine inaitwa The Silent Patient.
Silent Patient.
Na unajua nataka kukumbusha wananchi wa Kenya kwamba in 1969 baada ya Tom Mboya kufa. Unajua Tom Mboya aliuliwa. Mke wake alikuwa anaitwa Pamela Mboya. Aliappointiwa kukuwa Kenya's permanent representative to the United Nations. History repeats itself.
Who killed?
Tumalizie hapo.
Amollo.